Ikiwa imebaki siku moja kuelekea mchezo mkubwa wa mpira wa miguu hapa nchini utakaowakutanisha watani wa jadi kutoka Kariakoo. Hapa nawazungumzia Dar es Salaam Young Africans pamoja na Simba Sports Club, ambapo hapo awali kibarua kilikuwa ni nani atakayepewa jukumu la kuiamua mechi hiyo, hadi hapo ilipotangazwa kuwa Ahmed Arajiga ndiye atakayekuwa muamuzi wa derby hiyo. Leo Ayo TV Sport inakuletea muamuzi mdogo mwenye umri wa miaka 14 anayeitwa Johnson Gunda kutoka Kibaha mkoa wa Pwani, ambaye ana uzoefu wa kuchezesha ligi daraja la tatu, ligi mbalimbali ndogo za UMISETA na ligi za Ndondo Cup za mkoa na wilaya, ambaye ana ndoto siku moja ya kuchezesha derby ya Kariakoo. Gunda ambaye anasoma kidato cha tatu wilayani Kibaha mkoa wa Pwani, anaeleza kuwa katika kuchezesha soka amekutana na changamoto ndogondogo za baadhi ya mashabiki kupaniki katika baadhi ya maamuzi anayotoa uwanjani, lakini hajawahi kukutana wala kupigwa wala kudhurika. Japo wenzake wameshakutana na kadhia hiyo ndogo, lakini wanaendelea kupambania ndoto zao za mwaka 2027 ili waweze kuchezesha AFCON inayotarajia kuchezwa hapa nchini Tanzania.
Kwa majina naitwa Johnson Moses Gunda. Mimi ni center referee, natokea Kibaha Pwani. Ni form 3 na miaka 14. Ni muamuzi na leo nimekuja huku Mafia kuchezesha fainali ya Kipanga Cup.
Ndio. Katika michezo ambayo umewahi kuchezesha, ni michezo gani ambayo umechezesha na unatamani michezo gani uchezeshe?
Nimechezesha michezo mingi, ligi daraja la tatu, UMISETA na Takiama Bonanza ambayo ni referee football. Ilikuwa ni ligi ya waamuzi na nikachezesha fainali waliokuwa wanacheza wakina Arajiga na kina Nongwa.
Hiyo mechi ilikuwaje na walikupa ushauri gani wale wakongwe?
Mechi ilikuwa nzuri na waliniambia nifanye bidii katika mazoezi na nizidi kupitia sheria.
Sawa. Na kwa nini wanakuita Kayoko? Unadhani kwa nini watu wanakuita sana Kayoko?
Wananiita Kayoko kwa sababu Kayoko ndo anajulikana sana mwamuzi hapa Tanzania. Na wakimuona refari yoyote lazima muite Kayoko.
Na katika nini michuano ambayo umeshawahi kuchezesha hasa Mandondo Cup na hizi maligi, ligi ya tatu, ligi daraja tatu na nne. Kuna changamoto ambayo ulikutana nayo uwanjani labda kutoka kwa mashabiki ama nini? Changamoto.
Labda fainali ya ligi daraja la 4 kulikuwa hamna security. Ndo mashabiki walikuwa wanatempa lakini hawakuingia uwanjani, changamoto ndogo tu.
Wale wenzako walikutana changamoto gani ambayo unakumbuka ni kituko kidogo au hutosahau ukiwa kwenye kazi ilikuwa?
Katika UMISETA tulipokaa kambi pale, yule refari mwingine Musa aliyekuwa jana line 1 kwenye benchi alikuwa force official, akatukana akaanza kulia. Basi ndo changamoto hii.
Mwingine yule ambaye ulinionyesha nini nini? Walimchukua tu akampeleka sehemu
Yule alikuwa anachezesha lakini mashabiki wakamchukua na kulikuwa hamna ulinzi, wakamchukua wakamweka polini, naye akaanza kulia vile vile kama mdogo wake. Ndo changamoto hizo ambazo tumepitia. Basi
Ushauri wako sasa kwa ajili ya kuwaibua nyinyi marefari vijana wadogo.
ushauri wangu, karibuni sana nyinyi ambao mnapenda kujiunga katika uamuzi. Uamuzi ni mzuri na unatembea katika mikoa mbalimbali, unakutana na marafiki wengi katika uamuzi.
Unatamani mechi gani uchezeshe?
Mimi katika malengo yangu natamani sana nichezeshe dabi.
Dabi ya Kariakoo au dabi yoyote?
Ndio. Dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga.
Ndio. Na kimataifa?
Kimataifa klabu bingwa. Basi.
Na unaona kwa muda gani utakuwa umeshafanikisha?
2030 haipiti.
Utakuwa tayari. Kwa maana yake tukutegemea AFCON unaweza kuchezesha.
Ndio 2027.
AFCON watu wakusubiri.
Ndio.
Sawa.
Kwa golikipa wa timu ya Taifa Jipya na Unyaka piga naye mbele kule, mpira ule ambao unakwenda unajibiwa na maridadi kabisa kati pale. Ogana piga chenga maridadi, bado anakwenda, lakini ananyang'anywa mpira ule. Kata umeme vizuri hao wachezaji wa bado mpira uko kati pale, piga kwa kichwa, tuliza vizuri mchezaji wa Taifa Jipya anapenyeza kule pembeni, anakimbilia kwa kasi kule, anawahi, yes, amewahi mwaga majawe, lakini mpira unakuwa ni mwingi na unakwenda nje, unakuwa ni goal kick. Hao vijana wa Taifa Jipya pale funguka pale maridadi, penyeza pasi kule, piga kwenda nje, inakuwa ni goal kick. Walikuwa wanachezea shilingi kupasiana pasi ajabu ajabu juu huku, wakaweza kuuwini mpira wa vijana wa Taifa Jipya, lakini shoti lile la mwisho lilikwenda nje. Vijana wa Taifa Jipya wanaonekana wamedhamiria kweli kweli. Piga pembeni kule, jezi nambari 7. Piga pembeni kule, pasi mpenyeza hivi. Piga chenga moja pale, toka pembeni, bado tumbukiza majalo moja hivi, lakini inakwenda nje na kwa goal kick. Kwenda kutenga mpira wa goal kick. Goalkeeper wa timu ya Bayern kwenda ukagonga nguzo. Na ni mpira aliulazimisha kupita pembeni ya ukuta na ukatii. Hatari kweli kweli. Goalkeeper anakwenda kupiga goal kick ile kuelekeza lango la timu ya Bayern. Kweli. Alijaribu mchezaji yule ambaye alifanya tackling, lakini sasa mpira akacheza miguu. Mpira unakuwa ni wa kutengwa kuelekezwa mpira unakuwa ni wa kutengwa kuelekeza lango la timu ya Bayern. Refa anasema tu bado anaangalia, piga pale ndio chapa tena, gonga nguzo na kurudi tena uwanjani. Hatari kweli kweli, na kwenda nje na unakuwa ni kujibiwa kwa kichwa. Bado wanakwenda vijana hawa wa Taifa Jipya, lakini bado jaribu kutumia tumia msuli kidogo pale, lakini vijana wa Bayern mpira unakuwa ni wa kurushwa kuelekezwa Taifa Jipya. Mpira unakuwa ni wa kurushwa, Bayern anakwenda kurusha mpira tena timu ya Bayern kurusha pale, bado Taifa Jipya anakwenda piga pale, lakini mpaka nini? Mwamuzi anasemaje? Mwamuzi anasema ni mchezaji mmoja wa Bayern ameunawa. Refa anasema rudisha nyuma kidogo mpira huo. Piga mpira chini chini ule unakwenda pale. Pale hatari, kipa anaunyaka tena. Anahimiza wachezaji wenzake twendeni mbele. Piga mpira mrefu. Unakwenda unajibiwa maridadi na mchezaji huyo Taifa Jipya anakwenda pembeni kule. Bado mpira uko pembeni, lakini kwenda nje, naona unakuwa bado wanakwenda vijana hawa Taifa Jipya, bado piga pale, golikipa anaunyaka maridadi kabisa.
Gunda na wenzake wapo chini ya usimamizi wa chama cha soka mkoa wa Pwani, ambao wao wameamua kukuza vipaji vya vijana wadogo katika uamuzi ili kusaidia waliopo sasa pale watakapomaliza muda wao.
Sisi kwanza vijana hawa tuna madarasa mbalimbali, madarasa ya waamuzi wa vijana kuanzia shule za msingi na sekondari, lakini tunachukua wale wenye umri mdogo kwa sababu ya kutengeneza kizazi kijacho. Sasa hivi tunaamini waamuzi walioko sasa hivi hawana muda mrefu kuendelea kuexist katika mpira. Kwa hiyo tumeamua kufanya hivyo, na jana tumeleta wale vijana ambao mmeona watatu wamechezesha fainali kwa ubora wa hali ya juu. Wale ni sehemu tu ya vijana wa Korefa ambao sisi tunawategemea. Wamechezesha mashindano ya mkoa ligi daraja la tatu, lakini wamechezesha mashindano ya ligi daraja la nne katika wilaya hizi za mkoa wa Pwani na mashindano mbalimbali ya UMISETA. Lakini hata kuna zile ndondo au mashindano makubwa ambayo yanatambulika. Kuna mashindano kama ya Micho Cup hapo Kibaha, kuna Kironga Cup yako Bagamoyo, kuna mashindano ya Jafo Cup yako Kisarawe, lakini na haya ya leo ya Kipanga ambao wakati mwingine wanakuja wachezaji wa First League, wanakuja wachezaji wa Championship, lakini hata wachezaji ambao wamesha kucheza ligi kuu utaona kule kwenye yale mashindano. Kwa hiyo vijana hao wamefanya, na ndio maana hata jana umeona wamefanya kwa ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo tuna database ya vijana wengi na madarasa yanaendelea. Na katika kila wilaya tumeshatoa maelekezo madarasa ya kufundisha waamuzi wadogo, makocha wadogo na mamechi kamishna wadogo, ili tuwapate watu ambao watakuja kusaidia nchi hii, mkoa pamoja na Mafia kama ambapo ndio nyumbani kwao. Asante.
Changamoto ambayo mnakutana nazo kwenye kuandaa vijana labda ni
Changamoto tunazokutana nazo ni nyingi na tunakabiliana nazo. Kwanza ni ratiba, kwa sababu vijana hawa ni wanafunzi. Kwa wakati mwingine inakuwa ni ngumu kidogo kuwapata, lakini tunajaribu kuzungumza na wazazi na viongozi, lakini na walimu wawape ule muda ambao wa kwao kupumzika. Kuna zile likizo, kuna Jumamosi na Jumapili, tunatumia japo masaa mawili matatu kufanya darasa.
Leo mmeona kitu cha kipekee hapa. Tuna waamuzi ambao wengi kulitokea malalamiko katikati hapa. Kwa hiyo tumechukua waamuzi kutoka nje kabisa, hakuna mtu anawajua na ni vijana wadogo. Katika sera yetu sasa hivi ya michezo, sera yetu ya elimu ni kuhakikisha kwamba tunakuza vipaji hasa hasa katika eneo la waamuzi. Kwa hiyo tumepata vijana hawa ambao wametoka kabisa shuleni na wamesomea uamuzi katika taaluma yao, na tunaamini leo mchezo huu utakwenda vizuri. Lakini vile vile tumeweza kukuza zile zawadi zetu. Kwa hiyo leo mshindi wa kwanza ataondoka na gari ambayo ni keri yenye thamani ya zaidi ya milioni 14. Makofi mengi tafadhali. Lakini mshindi wa pili atakwenda kupata guta la miguu mitatu lenye uwezo mkubwa kabisa lenye thamani ya shilingi milioni 9. Makofi mengi tafadhali. Mshindi wa tatu atapata bodaboda yenye thamani ya shilingi milioni 3. Na mshindi wetu wa nne atapata fedha taslim shilingi milioni 1. Kwa hiyo zawadi zetu zote tutakazozitoa hapa leo ni zaidi ya milioni 27 kwa ajili ya vijana wa Mafia. Kwa hiyo niwapongeze wale washiriki wote. Tulianza na timu 28 na leo tunamaliza na timu 2. Mshindi wa tatu na wa nne tayari tulishacheza na wameshajulikana. Leo tunatafuta hapa mshindi wa kwanza na wa pili. Lakini niseme tu timu zote zile 28 ni washindi. Tumeweza kutoa zawadi za aina mbalimbali na zile timu zilizoingia nane bora bado tumeendelea kuzipa zawadi, na leo hapa zitapata zawadi ya jozi moja ya jezi pamoja na mpira mmoja, kwa sababu tunataka michezo hii iweze kuendelea katika maeneo yetu.